Wa utume. Hapa ndipo palipo na umuhimu wa mtume. Kwa nini mtume? Kwa sababu mtume kazi yake kubwa nkusimamia matakwa na maelekezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyemuumba yule mtume mwenyewe na wale ambao mtume yule ametumwa kuwaongoza. Kisha kanuni yao ikawa ni moja. Adamu kapewa kanuni moja, Nabiullahi Adam. Nuhu kanuni ni hiyo hiyo. Nabiullahi Musa kanuni ni hiyo hiyo. Nabiullahi Nuhu kanuni hiyo hiyo. Kanuni yenyewe ni ani'budullaha, nendeni mkawafanyie watu wampwekeshe Mwenyezi Mungu. Wakishampwekesha Mwenyezi Mungu, kisha wawe hakuna wanachoweza kukiabudu isipokuwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Inkanuni. Sasa Mwenyezi Mungu alipowaumba hawa mitume na akawapa kanuni, lakini katika aya niliyokusomeeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema wakadhalika, ay ndivyo ilivyo, wakadhalika ndivyo ilivyo, ja'alna likulli nabii, tumemwekea kila nabii, kila mtume, tumemwekea kila mtume aduwan minal mujrimin, adui katika waovu. Nyote nyinyi mmesoma mambo ya aqaid. Masala ya al-Imamu al-Hussein sio masala ya historia, ni mambo ya kiaqida ndani yake, pana aqida ndani yake. Ukimzungumza al-Imamu al-Hussein tudafa anil aqida, unaenda kutetea aqida, unaenda kutetea msingi katika miongoni mwa misingi ya dini. Na hili ndo kwa bahati mbaya wengi tusilolielewa. Huwa mara nyingi tukiona majalis za al-Imamu al-Hussein au watu wakamzungumza al-Imamu al-Hussein, sote mitizamo yetu yote utizama tarehe, history, just history tu tunaisomewa. Tukienda pale tutakusikia just story tu, alikuwaje al-Imamu al-Hasan, ikawaje al-Imamu al-Hussein wa kadha. Kumbe palipo na al-Imamu al-Hussein, anapozungumzwa al-Imamu al-Hussein pana aqida ndani yake. Sote katika misingi ya dini ya Kiislamu, misingi ya dini ya Kiislamu kwa mujibu wa madhhabu ya Ahlul Bait ni mitano, lakini kwa mujibu wa madhhabu ya Ahlus Sunna ni minne. Na hapa tuelewane, hao wenyewe kwa mujibu wa madhhabu ya Ahlul Bait sio mitano, ni minne pia. Msingi wa kwanza nini? Msingi wa kwanza wa dini kwa Waislamu, msingi wa kwanza ni tauhid, ni kumpwekesha Mwenyezi Mungu, ni kumwahidi Mwenyezi Mungu. Ndio msingi wa kwanza ambao ndo tumesema ndio msingi waliopewa mitume, ani'budullah, muabuduni Mwenyezi Mungu, washtanibu taghut, mpwekesheni na muabudu yeye tu. Kwa hiyo msingi wa kwanza ni tauhid kwa sote, awe Suni awe Shia, msingi wa kwanza ni tauhid. Kisha pana msingi wa pili ambao ni an-nubuwa, utume. Kwa maana msingi wa pili ya dini ya Muislamu akishakubali tauhidi, analotakiwa kulifanya jambo la pili ni an-nubuwa, ni utume. Kwa hiyo at-tauhid ni kule ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammada rasulullah, ndo nubuwa. Kwa hiyo hauwezi ukawa Muislamu mpaka ukamatane na msingi wa kwanza wa tauhid, kisha ukamatane na msingi wa pili ambao ni nini? An-nubuwa. Hii misingi miwili. Kisha pana msingi na watatu ukiitwa al-imama. Al-imama maana yake utambue na palipo na uongozi baada ya ule uongozi wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Baada ya uongozi wa mitume pana uongozi usokuwa wa mitume ambao uongozi huo watakiwa wewe utambue. Baada ya Mtume Muhammad pana uongozi, na uongozi huo ni wajibu kwako wewe kuutambua. Ndipo katika aqida mnasoma nini? Yajibu an-nadhari wal ma'rifa fi usul ad-din, kwamba ni lazima mtu kujua misingi ya dini. Huwezi kusema mimi ninaamini tauhidi kwa kuwa baba yangu naye alikuwa ni muwahid, Mimi naamini utume kwa sababu babangu ameamini utume. Halaka al-adilla fi tauhid, halaka al-adilla fi nubuwa, halaka al-adilla fi al-imama. Je, una ushahidi wowote wa tauhidi wewe wa msingi wa kwanza ili uwe Muislamu? Una ushahidi wowote wa msingi wa pili wa utume ili uwe Muislamu? Una ushahidi wa msingi wa tatu wal imama, uongozi baada ya bwana mtume, unao ushahidi? Hii misingi ya dini ambayo sio mambo mepesi katika dini, na mambo haya hayahitaji taklidi, hayahitaji kufuata, hayahitaji umfuate mwanazuoni. Mambo haya wajibu kama wewe Muislamu, wajibu kuyajua na hoja zake uwe nazo. Nikupeni kisa kimoja na Wallahi Ibrahim alipotafuta maarifa ya usuli dini. Na Wallahi Ibrahim alikuwa akiona kila kitu akiabudu. Aliona jua akaliabudu. Alipoona akasema, wallahi ili jua ndo litakuwa ndo Mola, ndo Mungu ili jua. Lile jua lilipochomoza likachomoza namna lilivyochomoza, ikifika jioni jua linafanyaje? Linazama. Na wallahi Ibrahim akasema, Mungu gani anakuja na kupotea? Huyu sio Mungu. Ni nini? Alikuwa atafuta maarifa, atafuta knowledge, atafuta wa kuabudiwa nani, Mungu ni nani. Makuraish walipokuwa wakipewa hoja na Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, waambiwa kwa nini nyinyi mwabudu masanamu? Walikuwa wakimjibu nini Bwana Mtume? Wanamwambia Bwana Mtume, kwa kuwa muhali pawepo na kitu chenye kukusanya nguvu zote, haiwezekani. Kwa kuwa wao wakiamini kwamba pana Mungu wa jua, Mungu wa jua yupo, Mungu wa mvua yupo, Mungu wa riziki yupo. Kwa kila kitu kilikuwa na Mungu wake. Hata nyota zina Mungu wake. Mungu wa riziki yupo na Mungu asiyekuwa wa riziki pia yupo. Namna walivyogawanya miungu. Kwa hiyo miungu kwao ilikuwa ni mingi. Sasa kisha Mtume Muhammad yeye awaambia pana na Mungu mmoja. Makureishi wasema haiwezekani ukakusanya nguvu za miungu wote wewe kisha ukampa Mungu mmoja. Yaani nguvu za miungu wote hawa wewe uzikatae, uzitupe kisha umpe Mungu mmoja. Yawezekana vipi Mungu akawa na nguvu zote hizi? Awe wa kheri yeye, au wa mvua yeye, au wa jua yeye? Wakiona kwamba ni mustahil, haiwezekani. Sasa pana na huo msingi wa al-imama. Kisha pana msingi wa nne ni al-mi'ad, ile siku ya kiyama, kuamini siku ya kiyama. Katika Qur'an, katika Surat al-Baqara, hii kanuni ya mwisho, huu msingi wa mwisho, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasemaje? Wa bil akhirati hum yuqinun. Hajasema wa bil akhirati hum yu'minun, lakini kule kwenye imani nyingine yu'minuna bil ghaib wa akbarul ghaiba lillah, waamini visivyoonekana, na kikubwa zaidi kisichoonekana wanachokiamini ni kuamini Mwenyezi Mungu yupo hata hawajamuona. Wanaamini na mitume la wayuminuna bima unzila ilaika, kisha wakaamini na Qur'an. Yote ilitumiwa yu'minuna yu'minuna, lakini ilipofika kutaja kiyama akasema bil akhirati hum yuqinun. Wafasiri wa Qur'ani wanasema ametumia yuqinun kwa maana yu'minuna imanan yaqina, kwa maana wana imani, awe ana imani ya uhakika ya uwepo wa siku ya hesabu, ya uwepo ya siku ya kuhesabiwa, ya kuwa na siku ya kiyama. Huu ni msingi wa ngapi? Ni msingi wa nne. Kwa sote tunakubaliana kama Waislamu, Ahlul Bait alayhimus salam au almadhhabu al-imamia wakasema pana msingi na watano. Msingi wa tano ni upi? Wakasema msingi wa tano ni al-adlu, na al-adlu fi al-haqiqa juz'u min at-tauhid, uadilifu ni sehemu ya tauhid. Lakini wanazuoni wa Ahlul Bait wakasema wameuweka msingi wa al-adl kwa nini? Liahamiyatihi, kwa umuhimu wake. Kwa nini? Kwa sababu pana pahala sitopishana.
Pana pahala twapishana kati yetu na Ahlu Sunna. Pahala gani? Hapa penye uadilifu, kwamba pana kanuni yasema Mwenyezi Mungu anaweza akamwingiza mtiifu motoni, akamwingiza mtiifu motoni, na kisha mwenye kuasi akamwingiza peponi, akikataka tu. Mwenyezi Mungu kataka tu. Yaani unaweza ukawa wewe umedumu katika taa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kisha Mwenyezi Mungu akakutia motoni tu. Kisha yupo aliyedumu katika maasi, kisha Mwenyezi Mungu akampeleka wapi? Akampeleka peponi. Hapa ndipo palipo pana shida. Sasa wanazuoni wa Ahlul Bait wakasema hiyo ni mustahil. Kuna faida gani ya al-a'mal? Kwa sababu innal a'mala hiya allati tuaddi ila aljanna wa hiya allati tuaddi ila nar, kwa sababu matendo ya mtu ndiyo humpeleka peponi na matendo ya mtu ndio humpeleka motoni. Sasa huyu kadumu katika taa ya Mwenyezi Mungu, vipi aende motoni? Alafu kisha huyu amedumu katika maasi ya Mwenyezi Mungu, vipi aende peponi? Kwa kulingana na ikhtilafu kama hii, ndipo pakawepo na msingi wa muhimu wa kuwepo na al-adl, ambao ni juzu min at-tauhid fi al-haqiqa, ni sehemu katika tauhid. Sasa turudi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwaweka mitume, kisha wale mitume Mwenyezi Mungu anasema waja'alna likulli nabiyyin aduwan minal mujrimin, kila mtume tukamwekea adui, tena adui mwenyewe Mwenyezi Mungu akamsifu ni muovu. Sasa rudi, yaani Mwenyezi Mungu kamtengeneza, Mwenyezi Mungu kamuumba mtume, si sawa? Na kawaumba viumbe aliowaumba. Sasa viumbe hao aliowaumba ili waweze kuongozwa, akawekea mtume, kisha na mtume huyo huyo akamwekea na adui, tena adui mwenyewe akamsifu minal mujrimin, ni muovu. Yaani Mwenyezi Mungu mwenyewe anaweka jambo la kutusumbua, hatuwekea utata. Yaani katuwekea mtume, alhamdulillah, mtume huyo atuongoze sisi, alhamdulillah. Kisha namweke mtume adui mkubwa katika waovu. Ni nini maana yake? Nini maana yake? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya hii hakuweka adui, bali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka mambo na mambo yale ndiyo yamesababisha pakawepo na uadui. Tazama, Mwenyezi Mungu ameweka tauhid, ile kanuni ya mitume wote waliopewa. Kanuni gani?